Chimbuko la hoja mbalimbali za kwamba fedha za serikali zinatumika nyingi pasipokuwa na sababu. Mara nyingi tumekuwa tukisikia viongozi mbalimbali wakisema, huu ni mfano tu, kwamba peni ingeweza kununuliwa shilingi 100 au 200, lakini kwa sababu ya sheria ya procurement tunalazimika kununua peni hiyo kwa shilingi 1000, 2000, 3000 au hata 10,000. Sasa chimbuko la tatizo hilo ni kifungu namba 50 na 56 kilichoanzisha mamlaka ya GPSA. Sasa Mheshimiwa, mabadiliko yote tunayoyafanya kwa lengo la kuhakikisha tunaokoa fedha ya serikali isitumike pasipokuwa ya lazima, bila kufanya marekebisho ya makusudi kuhusu utaratibu unaotumiwa na GPSA, tutakuwa hatujafanya lolote. Maana wale wachache wanaofanikiwa kuingia kwenye GPSA, sasa taasisi mbalimbali na hasa kwa hizi items ambazo zinatumika kwa kununua kwa utaratibu wa GPSA ni zile items zinazotumika kila siku: kompyuta, masuala ya peni, uchapishaji na mambo mengine madogo madogo. Lakini kwa kuwa GPSA inakuwa imeshaweka orodha kwamba hawa ndo wanahusika nchi nzima, na taasisi kama iko Kagera ikijikuta kwamba kati ya wote waliobainishwa ndani ya orodha ya GPSA hakuna anayetoka eneo hilo, maana lazima watalazimika kufuata ile bei ambayo imewekwa na GPSA. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo kama tutaligusia katika mabadiliko haya, huenda tukaendelea na matatizo kama tuliyokuwa tukiyazungumzia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia katika kifungu cha 4A ambapo inasema all public procurement and disposal by tender shall be, lakini neno by tender na shauri liondolewe kwa sababu njia ya manunuzi by tender ni njia mojawapo. Ziko njia nyingine nyingi tu ambazo sheria inazitambua. Zipo taratibu kama vile ziko taratibu nyingine kama restricted system, shopping, single source, direct contracting, minor value. Sasa zote hizi zinatambulika. Sasa ukisema by tender, maana yake hizi nyingine zote ambazo zinatambuliwa na sheria umeziweka pembeni. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine ambayo ningependa iangaliwe, ukienda katika item number section kifungu cha 6 C, replace monitor and evaluate with advice on performance. Sheria inashauri tuweke maneno advice on performance na tuondoe monitor and evaluate katika kifungu namba 6C. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ambacho ningependa kusema hapa ni kwamba hiki kifungu na shauri chote kifutwe. Chote kifutwe kwa sababu masuala ya advice and performance tayari sheria inatambua yanasimamiwa na yako kwenye sheria na yanasimamiwa na PPRA. Sasa masuala ya advice and performance tayari tumeshaweka utaratibu mzuri wa kuyashughulikia na sheria inatambua kuwepo kwa PPRA. Kwa hiyo tutakuwa tunarejesha kazi ambazo tayari tulishawapa PPRA zinarejeshwa kwenye taasisi nyingine, jambo ambalo litaleta mgongano. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma ukurasa namba 3 wa Mheshimiwa Waziri alipokuwa akiwasilisha hoja ya mapendekezo, nikaangalia wadau wakubwa waliokutana na wizara, nikaona kuna TANESCO, nikaona kuna TANROADS, nikaona kuna na taasisi nyingine, lakini kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, sikuona National Board of Materials Management, watu ambao ndo muhimu na ndo wataalamu wanaotakiwa kuongoza katika masuala ya procurement. Sasa sijui ni kwa bahati mbaya Mheshimiwa Waziri alisahau au hawakuwa consulted au wao wenyewe walishindwa kutoa ushauri wao. Lakini Sababu hiyo iliyosababisha hawa National Board of Materials Management wasiwe consulted inapelekea wanapoanza kutaja sifa za mkurugenzi mkuu wa PPRA, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu namba 23 kinapendekeza, kinataja sifa za mkurugenzi mkuu wa PPRA. Sasa lazima tukubali katika dunia hii, kwa mfano mimi kama mchumi siwezi kuomba hata siku moja kuwa mkurugenzi mkuu wa PPRA. Waliosomea mambo hayo watanishangaa na watanidharau. Sasa ukisoma hiki kifungu kinachopendekezwa kinasema mwanasheria anaweza kuwa, mchumi anaweza kuwa, mwanamuziki anaweza kuwa. Sasa hii mheshimiwa, sikubaliani nayo. Ushauri wangu ni kwamba lazima tuheshimu profession za wataalamu. Tunayo board ya Materials Management ina wataalamu waliobobea katika masuala ya procurement. Basi ni vizuri sifa hizi hata tunapozitaja tuanze kutaja. Kwa mfano hapa Tanzania tuna bodi nyingi. Kwa mfano tuna professional board ya madaktari. Huwezi ukakuta kule mwanasheria eti ndo anakuwa mwenyekiti wa bodi hiyo. Ukienda kwa wakandarasi, Mheshimiwa Naibu Spika, utakuta kuwa mwenyekiti wa hiyo board au mtendaji mkuu lazima na wewe mkandarasi aliyesomea. Ukienda kwa wahasibu kule, ili uweze kuedi ile professional board lazima uwe mtaalamu wa uhasibu. Lakini inapokuja kwenye materials management inakuwa tofauti. Naomba niseme tunalo tatizo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi hii ambapo kila mtu anafikiri anaweza kufanya kazi za procurement. Hiyo sio sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia haraka haraka, kuna utaratibu wa kuweka lots unapo advertise tender. Kama tenda ni bilioni 40, bilioni 50, ni vizuri kuweka lots ndogo ndogo ili upate watu wengi wanaoweza kufanya kazi hiyo na ifanyike kwa haraka. Najua hapa Tanzania kuna taasisi moja ilijaribu kufanya hivyo, tulipongeza kwa hatua hizo, lakini tulikuwa tunapongeza hatua ambazo walifanya kwa ubunifu wa watu waliokuwepo wakati huo, sio utaratibu ambao sheria ilikuwa inaruhusu. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ningependa nishauri, ukienda kifungu namba kinazungumzia suala la kwamba tender board ikutane mara moja kwa quarterly, mara moja quarterly. Lakini sheria ya manunuzi ukiangalia, Mheshimiwa Naibu Spika, inaitaka procurement PMU, Procurement Management, Project Management Unit wakutane kila mwezi na taarifa yao waiandae kwa ajili ya kuiwasilisha kwenye tender board. Na PMU lazima wakutane na wana shughuli nyingi za kufanya, lakini wakati huo huo tunaamua sasa kwamba tender board ikutane mara moja kwa miezi 4 ili kubana matumizi. Sasa maana yake ni kwamba ule urasimu tunaokwepa tunarejea kwenye urasimu huo huo, kwa sababu PMU itakaa kulingana na sheria inavyotaka, lakini haitaweza kuripoti kwenye tender board mpaka baada ya miezi 4 ambapo sasa tender board ndipo inapokaa. Kwa hiyo tunaondoa urasimu mmoja, tunarejesha urasimu wa aina nyingine. Na la mwisho kabisa, hili ni la kisheria zaidi, nitaomba serikali litizame. Tunataja katika sheria hii kwamba kwa yule section number, kifungu namba 83 tunapendekeza kufungia kampuni itakayojihusisha na rushwa miaka 10, si chini ya miaka 10. Ukishasema itapewa adhabu si chini ya miaka 10, maana yake itategemea siku hiyo hakimu ameamkaje, anaweza akatoa hata miaka 50 hata miaka 100. Sasa hilo kwangu ni changamoto. Lakini pia nchi hii tunazo sheria nyingine zinazoshughulikia masuala ya rushwa. Juzi juzi tumepitisha mabadiliko hapa, tumeanzisha na mahakama ya kushughulikia masuala ya uhujumu uchumi. Sasa kama kuna sheria nyingine zinazoshughulika na masuala ya rushwa, kwa nini basi tusiache sheria hizo zikafanya kazi kuliko kufanya mabadiliko hapa ambayo tunampa yule hakimu uamuzi ambao ni Pandora's box, huwezi kujua anachukua hatua zipi. Lakini katika sisi ambao sio wanasheria tunajua kwamba pale inapotokea kuna sheria iliyotungwa awali inashughulikia jambo hilo hilo. Unapokuwa unatunga sheria mpya, lazima uhakikishe sheria hiyo unayotunga isigongane na zile sheria nyingine ambazo tayari zipo. Mimi nadhani wanasheria wanalielewa hili na taweza kulifanyia kazi kwa uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, Baada ya kusema hayo, la mwisho kabisa ni dogo tu, ukiangalia corruption malpractice ni ipi, kuna sehemu ametoa definition hawakuweka koma, wamesema giving receiving. Sasa nimejaribu kutafuta kwa dictionary zote za Kiingereza nini maana ya giving receiving, nimekuta haina maana. Kwa hiyo nashauri koma iongezwe pale, ili giving ni jambo moja na receiving ni jambo jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Kamala, natumaini baadhi ya marekebisho yako umepeleka jedwali la marekebisho.